Kiongozi wa upinzani wa Urusi na mkosoaji mkubwa wa Kremlin, Alexey Navalny, ambaye alipata umaarufu ulimwenguni alipopewa sumu mwaka 2020, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 47 kwa mujibu wa huduma ya magereza ya nchini Urusi. Navalny amekuwa kero kwa Rais Vladimir Putin kwa muda mrefu, akifichua rushwa katika sehemu za juu, kukipinga chama tawala cha United Russia na kuandaa maandamano makubwa dhidi ya serikali ambayo yameonekana katika miaka hivi karibuni. Alirudi Urusi mwaka 2021 akitokea Ujerumani ambako alikuwa anapewa matibabu baada ya kupewa sumu aina ya Novichok. Baada ya kurejea, Navalny alikamatwa kwa mashtaka aliyoelezea kuwa ni ya kisiasa. Ameendelea kuwa kizuizini tangu wakati huo, na wasiwasi mkubwa kuhusu afya yake uliongezeka zaidi baada ya kusafirishwa kwenye gereza kaskazini mwa mzunguko wa Arctic. Navalny alihisi vibaya baada ya kutembea na karibu mara moja kupoteza fahamu, huduma ya magereza ilisema Ijumaa hii. Ilisema inachunguza kifo chake cha ghafla. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Putin amepewa taarifa juu ya ripoti hizo na kwamba ni juu ya madaktari kubaini sababu ya kifo cha Navalny. Kwa kadri tunavyojua, kulingana na sheria zote, huduma ya magereza inafanya uchunguzi na ufafanuzi, Peskov amewaambia waandishi wa habari. Alipoulizwa juu ya ripoti kwamba kifo kilihusisha na damu kuganda, alijibu, sijui, madaktari wanapaswa kubaini. Msemaji wa Navalny Kira Yarmysh amesema wakili wake anakwenda Kalp ambako Navalny amekuwa akishikiliwa tangu Disemba. Mapema tukipata habari yoyote tutairipoti, Yarmysh aliandika. Lyudmila Navalnaya ambaye ni mama wa Navalny aliambia tovuti huru ya habari ya Urusi Novaya Gazeta kwamba alimuona mwanaye mwishoni mwa wiki Februari 12, siku nne tu kabla ya kifo chake, wakati alipokuwa hai, mwenye afya na mchangamfu. Alisema, sitaki kusikia rambirambi yoyote. Mke wa Navalny, Yulia Navalnaya, kwa upande mwingine alitoa wito kwa Putin kufikishwa mbele ya sheria. Nataka wajue watapata adhabu kwa walioyafanya na nchi yetu, familia yangu na mume wangu, alisema katika mkutano wa usalama wa Munich, akiongeza kuwa hakuwa na uthibitisho wa kifo cha mumewe. Watapatikana na kufikishwa mbele ya sheria na siku hiyo itakuja hivi karibuni, alisisitiza. Navalny alionekana mahakamani kupitia video Alhamisi iliyopita akicheka na jaji kuhusu jinsi pesa zake zinavyoisha. Nitakutumia namba yangu ya akaunti ya benki ili uweze kuiweka kidogo kutoka kwenye mshahara wako mkubwa kama jaji wa shirikisho, kwa sababu pesa yangu inaisha, Navalny alisema katika kipande hicho. Na kwa sababu ya uamuzi uliofanya, pesa hiyo itaisha hata haraka zaidi, aliongeza, akisema kuwa gereza zima linapaswa kuchangia. Rekodi kutoka mahakama ya Kovrov ya eneo la Vladimir zinaonyesha kuwa kulikuwa na kusikilizwa kwa kesi tatu Alhamisi. Wafanyakazi wa gari la wagonjwa walijaribu kumwamsha Alexey Navalny kwa zaidi ya nusu saa Ijumaa hii, hospitali ya Labytnangi City ililiambia shirika la habari la serikali RIA Novosti. Kifo kilichoripotiwa cha Navalny kinakuja muda mfupi kabla uchaguzi wa rais uliopangwa kufanyika Machi 17. Katika siku za mwisho alizoonekana mahakamani tarehe 8 Februari, Navalny aliwasihi wafanyakazi wa huduma magereza wasimpigie kura Putin. Navalny alihukumiwa kifungo cha miaka 19 gerezani mwezi Agosti baada ya kupatikana na hatia ya kuanzisha jamii ya itikadi kali, kufadhili shughuli za itikadi kali na makosa mengine kadhaa. Tayari alikuwa akitumikia adhabu ya miaka 11 na nusu katika gereza lenye ulinzi mkali kwa kosa la udanganyifu na mashtaka mengine ambayo aliyakanusha.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.